Msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Askofu Douglas kutoka katika kanisa la Great Miracle Celebration GMC Kiraone Maua. Nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada imani imara. Msikilizaji, maandiko yanatuambia ya kwamba bila imani hatuwezi kamwe kumfurahisha Mungu. Hii ina maana kuwa Mungu wetu anapendezwa na mtu mwenye imani, na sio imani tu, bali imani iliyo imara kabisa. Ndio maana nimekuandalia ujumbe huu, imani imara. Tunasoma andiko letu kuu kutoka katika kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wake ni wa 5. Tutasoma punde tu baada ya wimbo wa kwaya ya Makongeni SDA, Imani.
Tupige vita vizuri vya imani mpaka tumalize mwendo, japo njia yazidi kusonga, wengi wanarudi nyuma. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Tupige vita vizuri vya imani mpaka tumalize mwendo, japo njia yazidi kusonga, wengi wanarudi nyuma. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu, akishuka tena kwa shangwe kuu, malango yatafunguka, shangwe kuu, tuingie tena kwa shangwe kuu. Tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu, akishuka tena kwa shangwe kuu, malango yatafunguka, shangwe kuu, tuingie tena kwa shangwe kuu. Linda imani, imani yako tu, safari yaendelea. Kadiri tunavyokaribia nyumbani, tofali zitaongezeka. Linda imani, imani yako tu, safari yaendelea.
Kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 5.
Kadiri tunavyokaribia nyumbani, tofali zitaongezeka.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako wewe mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Asubuhi ya leo tunataka tuongee kuhusu imani iliyo bora. Tunamuona mtu ambaye anaitwa Abrahamu, ndiye mtu aliyetembea na imani kubwa, ambaye Abrahamu aliishi bila mtoto na mkewe miaka kadhaa, na Mungu akawapea ahadi, akawaambia nitawafanya kuwa taifa kubwa. Na baadaye pia walienda miaka mingi zaidi ya miaka 25 bila mtoto, na Mungu akaja kuwajalia wana, na ndiyo baadaye huyu mtu anaitwa Abrahamu akawa baba wa mataifa, na Mungu alimbariki na watoto. Kwanza alimbariki na Isaka, akambariki na watoto wengine. Na tunaona Mungu hata baada ya kumbariki Abrahamu na mtoto wake wa kwanza, kwa sababu Abrahamu alikuwa mtu anayetembea na imani iliyo bora. Abrahamu alitoa huyo mtoto kuwa dhabihu. Alikuwa anataka hata kumtolea huyo Mungu mtoto huyo na bila kuwa na mtoto mwingine, sababu alikuwa anatembea na imani iliyo bora. Na baada ya Mungu kuona Abrahamu ako na imani thabiti, imani iliyo bora, kulingana na kitabu cha Mwanzo sura ya 22, hapo ndipo sasa Mungu alimwapia na akamwambia, katika kukubariki nitakubariki. Na sasa Mungu akaanza kumuinua Abrahamu. Na katika Biblia tunamuona Abrahamu ndiye anaitwa baba wa mataifa na ndiye baba yetu wa imani. Ndio wafikishane na Mungu, Mungu aanze kumbadilishia majina na kumfanya kuwa mtu mkubwa. Kwanza tunamuona Abrahamu akiwa mtu mwenye imani iliyo bora. Msikilizaji, nataka nikuambie ndio utembee na Mungu sawa sawa kabisa, lazima kwanza aone imani yako ni imani kiwango gani. Sababu imani haitoshani. Kuna imani iliyo kubwa, kuna imani iliyo ya kati na kuna imani pia iliyo ndogo. Sasa asubuhi ya leo tunaongea kuhusu imani iliyo bora. Hakikisha imani yako ni bora, kama vile ambavyo neno la Mungu limetuambia kwa kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 5. Maandiko yakatuambia, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako wewe mwenyewe. Ndio tujue imani yako ni imara. Kwanza lazima umtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Moyo wako wote umtumainie Bwana. Cha pili, usitembee na akili zako wewe mwenyewe. Tukifika kwa mambo ya imani, kuna wakati tunaweka akili yetu chini, tunatembea sasa na imani. Ndio maana Biblia inatuambia sasa usiishi kwa kuona, lakini ishi kwa kuamini. Mwenye haki anaishi kwa imani. Mambo yanaweza kuwa mabaya, lakini unaishi sasa kwa imani. Kuna wakati mambo yakiharibika, hatuishi vile tunavyoyaona, lakini tunaishi sasa kwa imani. Na hapo ndipo unajitengenezea kuishi kwa imani iliyo bora. Na imani yako ndiyo iwe bora, kwanza ni wakati ambapo imani inapopita katika changamoto. Ndiyo maana Biblia imetuambia kwa mstari wa 7, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukaepukane na uovu. Wakati ambapo maovu yanapokuja, yaweke pembeni na utembee na Mungu. Na wakati imani inapopimwa ndio imani iwe bora. Imani ya mtu inapimwa wakati ambapo mambo ni mazito, wakati kuna changamoto, wakati kuna shida, wakati kuna hatari. Hivyo vipindi vya jangwani ndivyo vipindi ambavyo huwa vinatutengenezea mazingira mazuri ya kuimarisha imani zetu. Jambo lingine, ndio imani yako iweze kukua, hakikisha wewe ni mtu ambaye unasoma neno la Mungu, sababu maandiko yanatuambia imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Kama usomi neno la Mungu au usikii neno la Mungu, hapo sasa imani yako kuwa bora itakuwa vigumu, ama imani yako kuwa imara. Ukitaka imani yako kuwa imara, lazima uwe msomaji wa neno la Mungu mara kwa mara. Maana vile unavyosoma neno la Mungu ndivyo imani yako inavyozidi kuwa imara. Lakini ukiona imani yako inashuka chini, inadhihirisha wewe hauna nafasi na neno la Mungu. Jambo lingine, hakikisha wewe ni mtu ambaye unayetafuta kuongozwa na Mungu. Wakati Mungu anapokuongoza na umekubali Mungu akuongoze, hapo ndipo imani inapozidi kupaa zaidi. Jambo lingine, hakikisha wewe ni mtu ambaye unayeamini Mungu kwa hali zote, kwa hali nzito, hali za kutisha. Hapo ndipo imani yako inapojengeka. Jambo lingine, hakikisha wewe ni mtu ambaye unakiri udhaifu wako kwa Mungu, haswa udhaifu wa mashaka. Adui mkubwa wa imani ni mashaka. Adui wa pili wa imani ni uoga. Wakati ambapo uko na uoga na wakati uko na mashaka, hapo ndipo unapofukuza imani. Imani adui wake wakubwa wawili ni shaka na uoga. Wakati ambapo uoga umekithiri, hapo ndipo sasa imani nayo inatoweka. Na ukichanganya uoga na imani, imani itafifia. Hakikisha wewe ni mtu ambaye katika hali zote unaweza ukakiri mashaka na kuyaondoa katika maisha yako. Nataka sasa tuombe, na kabla hatujaomba, kwanza nataka uokoke, sababu kuokoka ndio njia muafaka kwanza inayosababisha Uweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa na imani katika maisha yako. Sababu utakuwa na imani ya kutoka wapi kama kwanza haujaokoka? Rudia hili ombi nyuma yangu ukijua ya kwamba maandiko yanasema pia katika kukiri na kuamini, hapo ndipo wokovu unapokuja. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba msamaha. Nisamehe dhambi zote, andika jina langu kwa kitabu cha uzima na uniwezeshe kuwa na imani iliyo bora. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea msikilizaji wangu na kumuweka mikononi mwako na kumtakia mema na kufanikiwa katika maisha yake na kutangaza katika jina la Yesu imani yake iwe bora, kama vile ulivyoambia mtumishi wako Petro, umemuombea imani yake isiyumbayumbishwe ambayo shetani anataka kuipeperusha kama ngano. Hata imani ya msikilizaji haitatikizwa na adui katika jina la Yesu. Mambo yawe mazuri kwake. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen.
Sasa naapa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa naapa hakuna miungu taamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika
Huo ni wimbo wa Israel Mbonyi, Nitaamini, ambacho ni kiapo kwamba tutaamini Mungu hata mambo yasipoenda kama tulivyokusudia. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki Judy Mng'ori, mimi ni Askofu Douglas Gitonga kutoka katika kanisa la Great Miracle Celebration GMC Kiraone, eneo la Maua. Mungu akubariki na akuzidishie imani ndio uweze kuamini kwa mambo makubwa, msikilizaji. Amina.